Yuko wapi Freeman Aikael Mbowe? Ni moja kati ya swali ambalo wanachadema wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini pia wafuatiliaji wa siasa za Tanzania kwa sasa wanatamani kufahamu ni wapi ambapo Freeman Aikael Mbowe na amekuwa hatoki front, haonekani kabisa mara baada ya kudondoka kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo alipigwa chini na Tundu Antipas Lissu. Sasa limekuwa ni moja kati ya swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, hasa kwa wananchi wa chini kabisa ambao walikuwa wanapenda kuona ni kitu gani ambacho Mbowe atakifanya sasa hivi mara baada ya kubaki kama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Lakini tumeona vikao kadhaa ambavyo vimekuwa vikikaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bila uwepo wa Freeman Aikael Mbowe, au vipi bwana? Sasa kupitia kipindi cha 101 ambacho kinafanywa na Charles William kupitia Wasafi TV, hili ni moja kati ya swali ambalo makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu Heche John Wegesa Heche alipigwa swali hili na akaulizwa yuko wapi Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu amekuwa mkikaa vikao haonekani, watu wanashindwa kuelewa what is going on, au vipi bwana? Sasa hiki ndicho ambacho John Heche amekizungumza ama John Heche amekijibu mara baada ya kupigwa swali hilo na Charles William wa 101, au sio bwana? So msikilize huyu hapa John Heche vile ambavyo amepangua swali hili na vile ambavyo amejibu kuhusiana na wapi ambapo yupo Freeman Aikael Mbowe, kwa sababu amekuwa haonekani sana kwenye shughuli za kichama sasa hivi, au sio? So msikilize huyu hapa Heche, na hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wanachadema wengi hawajamuona Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kikatiba akishiriki kikao chochote ambavyo mmekuwa mkikaa tangu uongozi mpya uingie. Ni wapi alipo Freeman Mbowe, kamanda wa anga?
Nafikiri mnaweza nyie kumpigia simu mkamuuliza yuko wapi, lakini mi kwa maoni yangu sio vikao vyote hata mimi nimewahi kuhudhuria. Kwa mfano mimi mwaka jana tangu mwezi wa 5 sikuhudhuria kikao cha kamati kuu, na vilikaa vikao vingi. Niko na sababu zangu za kifamilia ambazo zilikuwa zinasababisha nisihudhurie vikao. Kuna watu wanasafiri kibiashara, na ndio maana kuna kuwa na udhuru wenye taarifa na taarifa za chama zinakuwepo. Kwa hiyo mtu kutokuonekana kwenye vikao ni normal thing kabisa. Na tumekaa vikao vingapi tangu tumalize uchaguzi? Tumekaa kikao tu kile tulichokaa Bagamoyo, na ndicho kikao ambacho Mheshimiwa Freeman Mbowe mwenyekiti wetu wa zamani hajahudhuria. Ni kikao kimoja tu. Actually ni ile series ya matukio yaliyokuwepo na kikao kile tu. Sasa sijui hii inatoka wapi kwamba Freeman hahudhurii vikao, hajaonekana, sijui kuonekana mnataka aonekane wapi.
Lakini mnazo taarifa zake kuhusu mahali aliko na kwa nini hafiki kwenye vikao? Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida tu mjumbe kama haji kwenye kikao atatoa taarifa.
Hujaniuliza kwamba Salma Kasanzu yuko wapi, ambaye ni mjumbe pia wa kamati kuu ya chama. Chama kitakuwa kila siku kikiamka kinapigia, au viongozi mnapigia wajumbe wote kujua huyu yuko wapi, anafanya nini. Utumishi wa chama chetu ni utumishi wa kujitolea. Kwa pamoja na mambo mengine yote, watu wanalazimika kuendesha maisha yao, wanalazimika kuwa na maisha ya mashambani na nini na nini. Kwa mtu asipokuwepo labda kwenye chama, hakuna tukio la kichama au hakuna mikutano, anawezekana yuko kwenye biashara zake. Na kama unakumbuka vizuri, wakati wa tunamalizia mkutano mkuu mwaka jana, mwenyekiti alikuja kwenye kikao, mwenyekiti kwa maana ya Freeman Mbowe, kwa sababu bado unaendelea kumuita mwenyekiti kwa amekuwa mwenyekiti wetu wa muda mrefu. Alikuja kwenye kikao, na unakumbuka mwenyekiti Lissu alimwambia mwenyekiti, baada ya hii nani, you need a rest, unahitaji kupumzika. Na yeye mwenyewe amesema, akasema pale kwamba mimi nakwenda kupumzika, naenda kufufua biashara zangu, naenda kupambana kimaisha.
Kwa kifupi tunaweza kusema tu Mbowe atakuwa yupo mapumzikoni.
Mimi nafikiri.